Kweli Mungu ameumba dunia na watu wana vituko. Kituko chenyewe ndio hiki sasa, kiko mbele yako. Naomba ukipokee tu kwa jina la Yesu. Haleluya. Mgeukie mwenzako, mwambie umri huu wa kupiga vitatu mimi. Mwambie tena umri huu kimoja kindege yani. Jamani wasomi, mimi ni msomi mwenzenu, nimequalify kama mnavyoona. Nilikuwa nasoma masomo ya ubachelor, nimeruhusiwa kuoa, nimequalify. Wakati mimi nasoma nilikuwa napenda sana Kiswahili. Na kwenye Kiswahili kuna maneno nilikuwa napenda pale. Kuna topic moja ilikuwa inaitwa ufupishi wa maneno. Unakutana na Baraza la Kiswahili Tanzania. Unafupisha tu pale BAKITA. Umemaliza. Niliporudi mtaani kupambana, kuna maneno blaza usijaribu kuyafupisha. Ukienda kwenye mambo ya ujenzi haya, mambo ya finishing, mambo ya rangi rangi haya, kuna neno linaitwa chopping. Sasa naomba wasomi tufupishe haraka haraka neno chopping hapo. Haleluya. Ukija kwenye mambo ya mpira, mambo ya michezo, kuna kitu kinaitwa tackling. Ichape hapo, fupisha chap chap. Tajiju. Mimi ni msomi jamani, naipenda sana history. Na uzuri wa history unaposoma, unasoma kitu alafu unakiona. Yaani unasoma mtu mmoja anaitwa Vasco da Gama. Anakuja kabisa Vasco, unamuona jamani, Vasco huyu hapa. Ni mbaba fulani hivi ametulia. Unaambiwa mtu mmoja anaitwa Nzwangandabe. Ni kama hajajaradia madaftari yake kama yako open. Sasa kuna mama mmoja alikuwa maarufu sana, alikuwa anaitwa Bibi Titi Mohamed. Yaani Bibi Titi unamsoma naona Bibi Titi yuko safi, yuko full. Na nina imani Bibi Titi angekuwepo leo lazima tungempa kitengo. History ina vitu vingi. Kuna stori za wakoloni. Mimi wakoloni kuna vitu walifanya. Yale maneno waliofanya wakoloni jamani, kuna vitendo mbalimbali. Usifuatilie ukajua kwa Kiswahili. Wakoloni watufanyia kitu kinaitwa humiliation. Mimi niliona hilo sio shida. Sasa kuna kitu kinaitwa exploitation. Tulinyonywa. Ubaya wa koloni walikuwa wanamnyonya kila mtu. Haijalishi mwanaume, mwanamke, walikuwa wanamnyonya. Yaani wakoloni wangekuwepo leo, wangemnyonya Shamba FM, tusingepata matangazo. Wangekuwepo wakoloni leo, wangemnyonya hata Lipilima, ningelala wapi mimi? Wakoloni ni watu wa ajabu. Mimi walimnyonya bibi yangu. Yaani bibi yangu alinyonywa, alinyonywa kweli kweli. Alikuwa anafanya biashara, wakanyang'anya mtaji. Hawakuishia hapo, wakamnyonya na babu mwenyewe. Tena babu ndo alinyonywa vibaya. Walimnyonya babu kila mahali. Walinyang'anya mashamba, mifugo. Na mimi naamini kabisa wakoloni mpaka leo wapo. Imagine mtu ameninyonya mimi mpaka amenitoa na jino. Jino linatoka, mtu analinyonya bila huruma. Na ukute yuko hapa hapa. Shindwa kwa jina la Yesu, haleluya.
Kazi huwa zinatupatia majina jamani. Na mara nyingi ukiwa na kazi yako unapata kacheo kutokana na kazi unayoifanya. Yaani ukiwa profesa unafika barabarani huko anapita profesa fulani hivi. Anapita mwanajeshi fulani, kwa kazi unakokafanya. Sasa wewe uwe ni mtoto wa kiume, umeenda zako mtaani unauza maziwa. Unafika mtaani unapita na maziwa, watu wanaanza kukuita we maziwa, we maziwa. Mtoto wa kiume unakuita maziwa. Binadamu ni wabaya. Alafu unakuta mwanaume mwenzako anakuita afu anakuuliza maziwa yako matamu. Amekazana kabisa, blaza yamelala. Umeyabusti au freshi. Kila mtu huwa anaota ndoto, na mimi nina ndoto nyingi nimeziota. Kuna siku moja niliota ndoto najifungua, daktari ananiambia kabisa push. Nikawa na push. Yaani kuna muda naona kabisa nguvu zimeniishia, ila daktari ananiambia push. Nilipushi kweli blaza. Nilipushi kweli. Asubuhi ilipofika kuna mzigo niliukuta. Nimepush. Nimejifungua safi kwenye suruali bila mbambamba. Maisha tunaendesha kwa vitu vingi ikiwemo mikopo. Mimi niliwahi kuchukua hela mahali nizungushe nipate faida. Lakini sasa baada ya hela izunguke nilikuwa nazunguka mimi. Nilizunguka kweli kweli. Faida hakuna. Kizunguzungu kinaisha, kesho marejesho. Akasema mchawi alioniwangia saizi nani? Binadamu wabaya. Mtu anaamua kukuzunguka. Mtaani kwetu pale kuna jamaa ametafuta ugomvi. Ameazima simu kwa jamaa naye kaa chumba cha pili. Bwana naomba niongee na mtu fulani. Si akamtongoza demu wake, yani ameazima simu yake, afa akamtongoza na demu yake. Wewe hapo ninaposema hapa wapo kanisani wanaombewa, yani wameokoka kiufupi. Mungu awabariki, sio? Njoo kwanza ndugu yangu. Njoo kwanza, njoo. Asante sana DJ. Huwa wanasema hivi, ukiona mtu ana rasta kama ni mwanaume lazima apate demu wa kizungu. Sasa sijui huyu imekuwa kuwaje, amepata demu Mlugulu. Msaidie kumwambia namba kwa wazungu. Mimi nimemaliza. Kazi kwako.
Nakwambia hivi, mimi nimekupa kazi, umechezea kazi.
Yeah.
Kwa hiyo ondoka zako.
Nimeichezea, nimeifanya hivi.
Jiende. Okay.